Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, ni mimi Dr. Mbewa katika mwendelezo wa masomo ya tiba asilia. Basi nikukumbushe usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii mara tu uonapo video yangu, uwe wa kwanza kupata masomo mbalimbali ya tiba asilia yanayokuja katika chaneli hii ya YouTube ya Dr. Mbewa. Basi Dr. Mbewa anapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Gongo la Mboto ndipo anakopatikana, ndiko ofisi zetu zilipo. Tutawasiliana ili uweze kufika ofisini uweze kujipatia tiba mbalimbali. Lakini pia namba zangu za simu ni 0766014821 ama 0783735792. Utanipata Dr. Mbewa na utajipatia tiba mbalimbali utakayoihitaji. Lakini pia una uwezo wa kunifollow kule Facebook na Instagram kama Dr. Mbewa Tiba Asilia, na namba zangu hizo unaweza kunitafuta WhatsApp, pia utanipata kwa namba hizo. Sasa leo nimekuletea hii dawa hapa ama hili somo, lakini hii dawa mahususi kabisa kwa ajili yenu. Ni dawa ambayo imeshaandaliwa kwa ajili yenu nyie ili muweze kujipatia faida mbalimbali za tiba asilia. Hiyo dawa inaitwa mafuta ya mvumo. Mafuta ya mvumo. Kana kwamba kuna dawa inayoitwa mvumo na wengi wanaifahamu hiyo dawa. Hiyo dawa ni nzuri sana kwa watu kuitumia na wengi wameitumia, inaitwa mvumo, inaingia kwenye mivuto mingi sana. Lakini hii dawa hii ya mvumo leo ni mchanganyiko wa miti mingi, ni mchanganyiko wa majani mengi, ni mchanganyiko wa mafuta mbalimbali yenye mivuto, ni mchanganyiko wa kila kitu chenye mvuto, na ndio maana tukakipa jina mvumo. Jina la haya mafuta ama jina la hii dawa tukaita mvumo. Hii ni dawa ambayo inapatikana ofisini kwetu, dawa ambayo imeshatengenezwa, imeandaliwa mahususi kwa ajili yenu nyie muweze kutumia na muweze kutatua matatizo yenu mbalimbali. Haya ni mafuta ambayo yamechanganywa vitu vingi. Mvuma nyuki kama unaofahamu hapa umewekwa. Habatinuksi, wale wanaotafuta mafuta ya habatinuksi hapa pia yamewekwa. Lakini pia imewekwa dawa inaitwa itetemia, imewekwa dawa inaitwa mkumbukwa, imewekwa dawa inaitwa itinginya, yamewekwa mafuta mbalimbali kama mafuta ya mzaituni. Kama tunavyofahamu mafuta ya mzaituni ni mafuta yenye rehema mbalimbali ambazo zimeletwa na Mwenyezi Mungu. Lile tunda ambalo limebarikiwa na Mwenyezi Mungu pia tumeweka humu yale mafuta yake. Ni dawa nzuri sana hii, wengi mkiitumia mtapata matokeo mazuri sana. Kuna baadhi ambao nimewapa hii dawa na wameenda kufanikiwa. Dawa hii ukiichukua ukiwa unatumia kujipaka kwa manuizi ya kupandisha nyota yako, basi nyota yako itaenda kukua. Utakuwa unapaka na nyingine utakuwa unamimina kwenye kizibo kidogo, utakuwa unakoga asubuhi na jioni. Utaenda kutatua matatizo yako madogo madogo, pia hata nyota yako itaenda kuwa juu. Lakini pia kwa wewe ambaye wewe umetafuta kazi kwa muda mrefu, unazunguka na vyeti, unaingia katika ofisi unakosa kazi, sasa hii dawa ni nzuri sana. Lakini pia kwa wale wote ambao wanasumbuka na kuwa na nuksi ndogo ndogo, basi hii dawa, haya mafuta ya mvumo yatakusaidia sana sana sana. Ukumbukwe tu, ukiona dawa nimeiposti, basi jaribu kuifanyia kazi ama jaribu kuitafuta ili uweze kuondokana na matatizo madogo madogo. Lakini pia mafuta ya mvumo ni mafuta mazuri kwenye biashara. Utachukua mafuta ya mvumo, utatafuta kitezo. Kama una kitezo, basi nunua udi. Tafuta udi wa Shivam ama tafuta udi maka. Utakuwa unachoma huo udi, unapakaza haya mafuta alafu unachoma kwa manuizi ya kuvuta wateja katika biashara yako. Basi na biashara itaenda vizuri bila mwenyewe kutarajia. Utaona mabadiliko makubwa sana katika biashara. Lakini pia hii mvumo, mafuta yake haya tunatumia kwenye kurudisha maelewano kati ya mpenzi na mpenzi, kurudisha mahusiano yawende kuwa kama yalivyokuwa mwanzo. Kuna watu wako tofauti, kuna watu wanakuwepo wamekwaruzana kidogo na mwenza wake, basi haya mafuta ya mvumo yatakwenda kurudisha mahusiano yenu na itakuwa mmerudi katika hali yenu ya mwanzo. Haya mafuta ni mazuri sana, yamefika dukani kwetu, tumeshayaandaa.
Sasa yanapatikana hapa dukani Gongo la Mboto, lakini pia kule Mombasa yanapatikana. Basi utajipatia haya mafuta, ni mazuri sana, yana kazi nyingi sana haya mafuta, haswa haswa ni mvuto, na ndio maana tukaita mvumo, ni mvuto. Ukichukua haya mafuta ukipaka zaudi, ukawa unachoma, ukikaa hata dakika ngapi utashangaa tu wateja wanakotokea, hata wewe mwenyewe unakuwa uamini. Basi Dr. Mbewa nimekuletea hayo mafuta. Ni mafuta mazuri sana, utajipatia dukani kwetu kwa bei nzuri kabisa. Lakini pia ukitaka mafuta haya ukauze kwenye duka lako, utapata mafuta haya kwa jumla, yapo kabisa kwenye package yake. Utaenda huko, utaenda kuuza na utakuja kunipa matokeo mazuri kabisa ya haya mafuta. Ni mafuta mazuri sana, imechanganywa miti mingi ya mivuto, imechanganywa mafuta mengi ya mivuto, ni katika haya mafuta. Haya mafuta ukichukua ukiweka kwenye maji, ukaweka na haya mafuta kidogo, ukaenda kuoga, basi utakuwa umeenda kusafisha mwili wako dhidi ya matatizo madogo madogo, matatizo mabaya. Haya mafuta ukichukua ukiwa unajipaka asubuhi na jioni, basi utakuwa umeenda kusafisha mwili wako. Lakini pia haya mafuta una uwezo wa kudekia katika biashara yako. Dondoshea tone moja ama dondoshea hicho kizibo, chota, mimina hicho kizibo, weka kwenye maji yako ya kudekia, changanya changanya vizuri, uwe unadekia katika biashara yako ili kuleta mvuto wa biashara. Haya mafuta ni mvuto wa biashara, mvuto wa kazi, mvuto wa mapenzi, ni mvuto wa kurudisha maelewano katika mahusiano, ni mvuto wa kupendwa na kila mtu. Haya mafuta ya mvumo ukipakaa ukiwa unatembea, basi utaona mabadiliko katika haya mafuta. Ni mafuta ambayo yananukia vizuri, kwa sababu mwingine anaweza akapata wasiwasi, huenda haya mafuta yana harufu mbaya. Haya mafuta yananukia vizuri sana. Yaani ukifika ukijipatia haya mafuta, wewe mwenyewe utaniambia kwamba Dr. Mbewa, haya mafuta ni mazuri. Ni mafuta mazuri sana, yananukia. Cha kwanza, mvuto wake wa kwanza ni pia unanukia. Unajua mtu yote kuona unanukia, basi wewe unakuwa uko tofauti. Ni mafuta mazuri sana kwenye mivuto, ndio maana tumeyaita mafuta ya mvumo. Jipatie leo mafuta haya. Ukishapata haya mafuta, basi utaenda kutakasika mwili wako, mwili wako utakuwa safi, utakuwa umeondokana na nuksi na mabaraa madogo madogo yanayokuzunguka. Basi mimi sina la ziada mpaka hapa. Ni Dr. Mbewa katika mwendelezo wa masomo yetu, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, lakini kuacha komenti yako. Shukrani sana, endeleeni kufuatilia masomo yangu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.